Yes, bana, moja kati ya stories ambazo zina trend kwenye social media ni issue ya kiungo wa Simba Jonas Gerard Mkude kutakiwa na kamati ya nidhamu ya klabu hiyo kwenda kufanyiwa vipimo vya afya katika hospitali ya taifa ya Muhimbili ili kuweza kupata suluhisho ya mambo yake ya utovu wa nidhamu. Sasa ukipita kwenye ukurasa wa Instagram wa Jonas Mkude siku ya jana aliweza kuposti picha ya kawaida tu akiwa nyumbani nje na aliweza kuandika caption ya kawaida. Kwenye comment ndipo ambapo vituko vilianza kuibuka mara baada ya ofisa habari wa Simba Haji Manara kuja kucomment pale, lakini pia Bernard Morison BM3 naye aliungana na Manara kwenye kucomment kwenye picha hiyo ya Jonas Gerard Mkude. Katika post ya Mkude, comment ya Bernard Morison ilisomeka hivi: "Wewe toka hapa, they say you should go and check your brains. I don't understand why they say you must go with me. I am fine please." Akimaanisha kwamba wewe toka hapa, wanasema uende ukaangaliwe ubongo wako ama ukaangaliwe akili zako. Sielewi kwa nini wanalazimisha uende na mimi, mimi niko sawa tafadhali, huku akiweka emoji za kutabasamu na kucheka mara nyingi. Lakini kama unavyoshuhudia baadaye akacomment Haji Sunday Manara, ikiwa ni baada ya masaa mawili ya Bernard Morison kuweza kucomment, na aliandika I say, hadi mida hii haujapigwa kamba mikononi, kopo lako umeliacha wapi kwanza? Kisha akaweka naye emoji za kutabasamu. Inaonyesha ni jinsi gani ambavyo wametaniana kuhusiana na sakata hili ambalo linaendelea juu ya Jonas Mkude ambaye inaelezwa na mambo kadha wa kadha ya utovu wa nidhamu. Kupitia taarifa ambayo ilitolewa na mwenyekiti wa kamati ya nidhamu ya Simba Suleiman Kova, ilieleza kwamba Mkude anatakiwa kwenda kufanyiwa vipimo katika hospitali ya taifa ya Muhimbili, lakini haikubainishwa ni vipimo gani. Kwa hiyo imekuwa ni assumptions za watu wakijaribu kudadisi ni vipimo gani hivyo ambavyo Mkude anatakiwa kufanyiwa, lakini kamati ndo inajua pengine. Na tuhuma nyingi ambazo amekuwa akikutana nazo Jonas Mkude ni tuhuma za matumizi ya vilevi, lakini pia kuchelewa kambini ambayo inasababishwa na tuhuma namba moja, lakini pia kuzima simu na kutopokea simu za viongozi pale ambapo anahitajika kwenye majukumu mbalimbali. Kwa hiyo hizo ni tuhuma ambazo anakumbana nazo Jonas Gerard Mkude. Sasa huko Muhimbili, pengine tuhuma namba moja ndio ambayo inahusika kwenda kumfanya akafanyiwe vipimo hivyo, na pengine wanajaribu kuona kama tatizo lake limekuwa critical, yani hawezi kujizuia kufanya baadhi ya vitu, basi pengine atahitaji mwanasaikolojia kwa ajili ya kuweza kutengeneza saikolojia yake, lakini pia kama anahitaji tiba ama dawa mbalimbali basi iweze kufanyika hivyo. Hem, nipe comment yako kuhusiana na comment ya BM3 pamoja na Haji Manara.
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yaani nikwambie hivi.
Yanga yangu nitakufa nayo na naipenda. Lakini kwa mpira wa leo hata kocha mwenyewe kafanya hesabu mbovu.